Nikashtuka sana kusikia vile, nikajiambia mama yangu, nimeshafedheheka, video yangu imeachiwa. Nikafumba macho kwa uchungu. Yule dada akaniambia pole sana, usijali, yatapita tu. Nikajiambia kama hawa wa kwenye gari wameshaipata, maana yake imeshasambaa na watu wengi zaidi wameshaipata. Nikajiambia siwezi kukubali kuendelea kufedheheka. Nikajiambia ule wakati wa kutimiza maamuzi yangu ya kujiua umefika. Nikajiambia siwezi kuendelea kukaa kwenye lile gari mpaka Arusha, siwezi. Nikasimama ghafla, nikasema dereva, shusha, niache hapa. Dereva kwa mshangao akasema, hapa unajua hapa ni wapi? Hapa ni porini, hakuna nyumba hata moja, unashukaje hapa? Nikamwambia wewe niache hapa. Yule dada akaniambia, sikia, usijali kaka, kaa, kuwa mpole. Nikamwambia dada, najua umepata tatizo kama langu na nimeiona video yako pia, lakini wewe ni mtoto wa kike, mimi ni mwanaume. Nikainua uso juu kumwangalia dereva kule mbele, nikamwambia kwa sauti ya ukali zaidi, dereva, nimesema niache hapa. Konda akasema, kaka, tutakushusha tukifika angalau kwenye kijiji. Kabla konda hajaendelea, kwa sauti ya juu na ya ukali zaidi, nikamwambia nishushe. Dereva akasimamisha ile gari. Aliposimamisha tu, nikapiga hatua, nikausogelea mlango, nikafungua na kushuka. Cha ajabu, yule dada naye akachukua pochi yake ndogo ambayo ndiyo mzigo pekee aliyokuwa nao, naye akashuka. Dereva, konda na yule brother wote wakashuka. Waliposhuka wakaanza kumsihi yule dada asishuke pale porini, huku wakimuuliza ananijua mimi. Pia nikamwambia yule dada, rudi kwenye gari uendelee na safari, usinifuatishe mimi, mimi najua ninachokifanya, wewe nenda. Yule dada akasema, mimi pia najua ninachokifanya, ndiyo maana nimeamua kushuka. Yule brother akasema, hawa wanajuana hawa. Dereva akasema, dada, sisi tuna haraka sana, tunatakiwa tufike Arusha alfajiri. Kwa hiyo kwa usalama wako tunakwambia kwa mara ya mwisho, rudi kwenye gari tuendelee na safari. Nikamwangalia yule dada machoni, nikamwambia panda kwenye gari uondoke. Yule dada akaniambia, sijashuka kwa ajili yako, nimeshuka kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Dereva akawaambia konda na yule brother, hawa wanajuana, wasitupotezee muda, watu wazima wote hawa, shauri yao. Dereva akapiga hatua na kurudi kwenye gari. Konda na yule kaka nao wakapanda kwenye gari. Yule kaka akasema, dada, tuondoke, hapa ni porini, utajutia maamuzi yako. Nikasikia sauti ya dereva akisema, funga mlango, achana nao. Konda akafunga mlango, dereva akaondoa gari. Nikamwambia yule dada, kwa nini umefanya hivi? Mimi nimeshuka hapa sababu nina malengo yangu. Yule dada akaniambia, sikia kaka, mimi nimepatwa na tatizo kama ulilopatwa wewe. Nikamwambia, wewe umefedheheka kwa kuonekana utupu wako tu. Mimi ni mwanaume, kuingiliwa kinyume na maumbile huku narekodiwa halafu video isambazwe ni jambo ambalo kwangu sijui niliiteje. Na ndiyo maana nilipojua wale jamaa kwenye gari wamejua na wameiona video yangu, sikuweza kuendelea kukaa nao kwenye lile gari. Ni zaidi ya fedheha kwangu. Ndiyo maana nimeona bora nishuke hata kama ni porini. Yule dada akaniambia, mimi kwa kitendo cha video zangu kuenea siwezi tena kumtazama mtu yoyote ambaye najua ameona video yangu. Hata wewe na kutazama basi tu, sababu najua unaweza ukawa ndiyo mtu wa mwisho kuonana na mimi hapa ulimwenguni. Nikashtuka, nikamuuliza kivipi, mbona sikuelewi? Kabla hajanijibu akaniambia, hapa kuna kiza sana, mwanga wa mbalamwezi ni mdogo mno, kama una simu washa tochi. Nikamwambia siwezi kuwasha simu tena. Pale pale nikaingiza mkono mfukoni, nikatoa simu yangu, nikairusha porini kuitupa. Yule dada akaniambia, mbona umeitupa? Nikamwambia haina maana tena kwangu. Halafu nikamwambia, nilikuuliza kivipi mimi ndiyo niwe mtu wa mwisho kuonana na wewe hapa ulimwenguni? Yule dada akaniambia, hapa unavyoniona hakuna Hakuna nilichobakisha. Lengo langu kuu lililonitoa nilipotoka ni kwenda sehemu kwa ajili ya kujiua. Nikashtuka, nikamwambia nililihisi hili. Akaniambia nilihisi kitu kwako pia. Niliona ajabu sana tulipoambiwa gari ya Mbeya itakuja, wewe ghafla ukasema utaenda tu Arusha. Nilijua tu hauko sawa, utakuwa na shida. Nikamwambia mimi pia nilishtuka sana kuona ghafla tu umebadilisha safari kutoka Mbeya kwenda Arusha, wakati ni njia mbili tofauti. Akaniambia mimi nilichohitaji ni kutoka nje ya Dar na kwenda sehemu yoyote tu kujiua. Nikamwambia tunafanana kwenye kila kitu, mimi pia nililitaka hilo, na ndiyo maana nimeamua kushuka tu hapa porini usiku huu bila hofu yoyote, sababu hata nikidhurika, kifo ndiyo kitu ninachokihitaji zaidi kwa muda huu. Yule dada akaniambia basi lengo letu ni moja, na nadhani kwa ushirikiano tunaweza kulifikia kiwepesi zaidi. Mimi kwenye hiki kipochi changu nina sumu kali sana ambayo tukiinywa tutakufa mara moja. Kwa hiyo ngoja niitoe ili tuinywe tufe.